Habari ndugu mtazamaji wa channel hii hapa, karibu. Kwa majina naitwa Dr. J, ama kwa majina ambayo nimepewa na wazazi wangu naitwa Joseph Tumaini. Kama ni mara yako ya kwanza kuniangalia katika channel hii, na kwa wengine wale ambao wananifuatilia katika redio ya Highland FM 92.5, mimi ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi najihusisha na ushauri nasaha kwa wanandoa na watu wote walioko kwenye mahusiano. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa channel hii, kuna mafundisho mengi tofauti tofauti na mazuri ambayo huwa ninatoa hapa. Kitu ambacho kimenigusa mchana wa leo ambacho nahitaji kuweze kushare na wewe mpendwa mtazamaji ambaye unatizama video hii kwa sasa hivi, yote yote nataka tuweze kuongelea masuala ya mahusiano. Kitu kikubwa ambacho nataka kuweza kuongelea mchana huu wa leo ni swala la kufika kileleni baina ya mke ama mme. Lakini pia kuna tofauti ambao nataka niweze kukuelewesha ndugu mtazamaji. Kuna tofauti kubwa ya kufika kileleni ama kufurahia penzi ama kufurahia yale mashamshamu wakati wa tendo la ndoa. Na lakini leo hii mchana wa leo nataka niweze kulenga zaidi upande wa wanaume. Wanaume ndio wamekuwa wana changamoto kubwa sana katika swala la kuweza kufika kileleni. Cha kwanza ambacho nataka niweze kukielezea hapa ni kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya mwanaume kufika kileleni na mwanaume kumwaga mbegu zake za kiume. Linaweza likawa ni swala geni masikioni pako na unaweza usinielewe vizuri kwamba mwanaume anaweza akamwaga mbegu lakini asifike kileleni, na anaweza akamwaga mbegu na akafika kileleni vizuri. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa channel hii ambayo unaitazama, naomba uweze kunipa masikio yako vizuri na ukaweze kunielewa vizuri katika hili swala ambalo nitaenda kuliongelea mchana wa leo. Kama nilivyotangulia kusema, kuna tofauti kubwa ya mwanaume anapokuwa anamwaga mbegu zake za kiume au anafika kileleni. Kumwaga mbegu za kiume ni nini? Mtu yeyote anaweza akamwaga mbegu za kiume. Kuna wanaomwaga mbegu za kiume kwa njia ya kujichua, ama vijana wengi wamezoea kuita masturbation. Kuna wengine wanamwaga mbegu za kiume kwa njia ya kushiriki tendo la ndoa na mwanamke, anamwaga mbegu za kiume. Lakini pia kuna mwingine pia anamwaga mbegu za kiume wakati akiwa amelala. Hii ni system ambayo Mwenyezi Mungu amekuwa ameiweka. Mwanaume anapokuwa amelala anaota kama anashiriki tendo la ndoa na mwanamke, alafu anamwaga mbegu za kiume. Lakini tofauti iliyopo nyingine kubwa hapa ni kwamba hata katika tendo la ndoa mwanaume anaweza akashiriki tendo la ndoa na akamwaga zile mbegu zake, lakini akawa hajafika katika kile kilele ambacho kinachotakiwa. Kilele tunachokiongelea hapa ni kile kilele cha aina gani? Mwanaume anatakiwa afike kileleni kwa kiwango kikubwa. Maana yake anaposhiriki tendo la ndoa na mke wake, anatakiwa afike katika kile kilele cha mwisho, akate ile kiu yake yote alionayo, aweze kumaliza hamu yake yote ambayo alionayo ndani yake. Kitaalamu tunasema kwamba mwanaume ili aweze kufika kileleni vizuri ama aweze kumaliza hamu yake isipungue raundi 3. Wanawake wengi wamekuwa wazembe katika hili. Wengi wao wanaume wao wanaishia raundi moja, lakini unaona kabisa huyu mwanaume ama huyu mwanamke ahamasiki kwa chochote kile. Na kuna wengine wanawake wanaona kama ni hali ya kawaida, mpaka hata kwenye vichwa vya wanaume wengine imeshazoeleka kwamba mwanaume akiishia raundi moja basi lile ni jambo la kawaida. Mpendwa mtazamaji ambaye unatazama channel hii, Inawezekana wewe ni mwanamke, inawezekana wewe ni mwanaume ambaye unanitazama mchana wa leo. Mwanaume anaposhiriki tendo la ndoa na wewe, iwe ni mme wako, iwe ni mke wako, isipungue raundi 3. Inaweza ikawa ni swala gumu kidogo. Kwa nini? Wanaume wengi wana matatizo ya kuwahi kufika kileleni, wanaume wengi wana matatizo ya kuwahi kumaliza haraka sana. Lakini wewe mwanamke ambaye unanitazama katika channel hii, wewe ndio una wajibu mkubwa wa kipekee kuweza kumsaidia mume wako ili aweze kupambana na hii hali, na mpaka uhakikishe. Tunaposema raundi 3, sio kwamba zote raundi 3 zinatakiwa ziende kwa mpangilio. Kwa mnapomaliza baada ya muda fulani, unaweza mkapumzika, mkaweka ile tunasema ile grace period ambayo mwanaume anatakiwa apumzike. Japo kitaalamu tunasema mwanaume anapomaliza raundi ya kwanza anatakiwa aishie ama amini zisipungue dakika 5 aweze kuanzisha raundi ya pili. Lakini kama inatokea mume wako ana changamoto ya kuwahi kumaliza, ndugu mtazamaji ambaye unanitazama katika channel hii, una uwezo pia wa kuweza kumsaidia hata kama anakaa baada ya lisali moja ndipo anaanza kurudia tendo. Ikiwezekana mjengee mazoea hayo kwamba